Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema katika tukio la kwanza mwanamke mmoja aitwaye Zawadi Msagaja mwenye umri wa miaka 20 mkazi wa kijiji cha Mahaha wilayani Magu aliamriwa na shemeji yake ambaye ni mganga wa kienyeji amtoe kafara mtoto wake mwenye umri wa miezi 2, ndipo akamzika mtoto huyo akiwa hai kwa madai kuwa atakuwa tajiri.
Aliweza kukamatwa mama mzazi wa huyo mtoto ambaye anaitwa Zawadi Michael Msagaja pamoja na dada yake ambaye anaitwa Elizabeth John Kaswa, kwa sababu wote walikuwa wakiishi katika nyumba moja ya kupanga, lakini vyumba viwili tofauti. Na ilipofika baada ya kuwahoji sana, mahojiano yalifanyika kwa kina kabisa na kwa weledi mkubwa wa chini ya askari wetu wa idara ya upelelezi wilaya ya Ilemela. Na ilipofika tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka huu, mtuhumiwa huyu aliyetoroka Bwana Musa James Mazuri ambaye umri wake ni miaka 31 tulifanikiwa kumtia mbaroni akiwa amejificha kule katika kijiji cha Nyanguge wilayani Magu. Awali hata kabla hawajamkamata huyu bwana, uchunguzi ulikuwa umeshafanyika ambapo alikuwa ameweza polisi kufukua lile kaburi kwa kuwashirikisha kwa kupitia taratibu zote za kisheria. Baada ya kufukua lile kaburi, ni kweli tulifanikiwa kukuta mwili wa hicho kichanga chenye umri wa miezi miwili ambapo tayari mtoto huyu alikuwa ameshapoteza maisha.
Katika tukio la pili lililotokea tarehe 18 ya mwezi huu usiku katika kijiji cha Bujingwa wilayani Kwimba, mwanamke mmoja aitwaye Kahabi Kazimili aliuawa kwa kuchomwa na kisu eneo la kidevu na mume wake aitwaye Nyanda Thomas mwenye umri wa miaka 22, na baadaye mwanaume huyo kukimbia kusikojulikana.
Jeshi la polisi baada ya kupokea taarifa hizo, uchunguzi ulianza mara moja, na tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka huu tulifanikiwa kumtia mbaroni huyo muuaji ambapo alikuwa amejificha katika huko mkoani Kagera. Kwa hiyo askari wetu waliweza kumfuatilia na kumtia mbaroni na ameletwa huko alikofanyia tukio katika wilaya ya Kwimba mahojiano
Aidha, tukio lingine la tatu, Kamanda Mutafungwa amesema katika kisiwa cha Nyamango, kijiji cha Soswa wilayani Sengerema, Shabani Ali mwenye umri wa miaka 24 ambaye ni mvuvi aliuawa baada ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali na rafiki yake aitwaye Mnanka Po mwenye umri wa miaka 44.
kumjeruhi. Kwa hiyo bwana huyu pia naye tumeweza kumkamata. Huyu bwana Mnanka Paul amekamatwa, na samaki ambaye alikuwa akigombania ni samaki mkubwa aina ya sangara. Kwa hiyo naye uchunguzi unaendelea kufanyika, naye tutaweza kumfikisha mahakamani uchunguzi wetu utakapokuwa umekamilika.
Kamanda Mutafungwa ametoa wito kwa wananchi wa jiji la Mwanza kuacha kujihusisha na imani za kishirikina, lakini pia kuwa makini na wapenzi wanaokuwa nao. Kutoka hapa katika kituo kikuu cha polisi wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, naitwa Sofia George, EATV Mwanza.